Kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5, kuna heri nyingi pale, lakini heri mojawapo anasema ni heri wenye upole, maana watairithi nchi. Lakini ukija pia katika Zaburi na maandiko mengineyo pia, Mungu anasema atawaponya waliovunjika moyo, hao Mungu atawaganga jeraha zao. Ninawiwa kufanya maombi na mtu ambaye anapita mahali pagumu sana penye uchungu, sawa sawa na Yeremia sura ile ya 30 mstari ule wa 17. Maandiko yanazungumza vizuri tu katika kitabu kile cha Yeremia ya kwamba nitakurejeshea afya yako, nitakuponya jeraha yako. Nataka kukufanyia maombi wewe ambaye umejeruhiwa kwenye moyo wako na unahisi mzigo mkubwa sana katika huo moyo wako, paka imefikia hatua ya kutamani au kufikiri kukata tamaa. Ngoja niombe pamoja nawe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya Agano Jipya ulikuja ndivyo unavyozungumza kwenye ile Isaya 61. Kazi mojawapo ni kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia waliomateka uhuru wao na waliopewa majivu unawavika taji nzuri. Mungu, ninaomba rehema kwa mtu huyu sasa ambaye anapita mahali pagumu na moyo wake umeumia. Inawezekana ameumizwa kwenye ndoa, ameumizwa kwenye mahusiano, ameumizwa kwenye uchumi, ameumizwa na watumishi wenzake, ameumizwa na washirika, au ameumizwa na ndugu jamaa na marafiki, ameumizwa jeraha la aina yoyote lile. Ninaomba rehema, mfalme wa amani. Nami ninaachilia damu yako ya Agano Jipya ikauponye moyo wake sasa, ikaugange moyo wake. Kila aina ya maumivu yaliyo ndani yake natangaza kuyakemea sasa. Ninafuta kila maumivu ndani yake katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru maumivu yote yakakuondokee sasa. Ninaamuru maumivu yote yakayayuke sasa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaondosha kila maumivu na majeraha ndani ya moyo wako. Ninauponya moyo wako. Ninauganga moyo wako. Ninaondoa kila aina ya hali isiyofaa kwenye huo moyo. Ninatangaza uponyaji sasa kwenye moyo wako. Ninatangaza uzima sasa kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafanya maumivu, ninageuza maumivu kuwa furaha sasa. Ninageuza uchungu kuwa amani sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina mizigo mizito uliyobeba kwenye mabega yako, ninakutua, ninakuvisha amani, ninakuvisha furaha, ninakuvisha tumaini jipya. Ni katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Inuka sasa ndugu yangu, jipe moyo. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini ameushinda ulimwengu, na wewe ushinde ulimwengu. Nikutakie siku njema yenye amani tele, yenye furaha tele. Bwana azidi kukubariki. Langu jina ni Mwalimu Neno la Mungu.